Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu. Taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii ni zinamhusu kijana kutoka huko Kenya anayejulikana kwa jina la Evans. Ameamua kuishtaki hospitali kuwa amefanyiwa upasuaji ambao sio wa kibinadamu. Kijana Evans Mutugi ameishtaki hospitali ya Maula nchini Kenya kwa kitendo cha yeye kufanyia ushonaji usio wa kibinadamu na nesi ambaye anadaiwa kuwa aliwahi kuwa mchumba wake, yani nesi huyo alikuwa ni ex-girlfriend wake. Tukio hilo la kustaajabisha lilitokea Jumatatu iliyopita Novemba 8, 2021 baada ya Mutugi kupelekwa hospitalini hapo kwa matibabu ya dharura baada ya kupata ajali ya pikipiki siku ya Jumamosi Novemba 6, 2021 majira ya mchana, ambapo alipelekwa na kuhudumiwa na nesi mmoja hivi ambayo inasemekana kwamba alikuwa ni girlfriend wake. Hivyo Evans ameamua kuishtaki serikali kwa wanasheria wake na kuitaka hospitali ilipe fidia ya kiasi cha shilingi milioni 6.4 za Kenya, ambacho kwa hapo Tanzania inakuwa ni milioni 131.66. Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia chaneli yetu, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu.